Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego.
Tubo in the building baby.
Jamani, nilijua tu aliwezi kunyamaza hili.
Kwenye migogoro kama hizi waga ndo anasimamaga huyu. Mshikaji fulani ambaye anajiita rais wa kitaa na ni mtu ambaye huwa yuko real, yuko straight. Yaani yeye ndo alikuja juzi kati aweza kuandika ujumbe mrefu akasema kwamba wasanii wa Bongo ni wanafiki sana, ni wanafiki sana. Inapotokea changamoto ya kitaifa, tatizo la kitaifa, hakuna hata msanii mmoja anakuja kuliongelea. Lakini likitokea nchi jirani, mara tutaweza kusikia wanakemea, wanakemea, lakini huku Tanzania likiwa la kwetu hawaongei. Yeah, tunabaki wasanii wachache ambao tunaweza kuongelea matatizo ya kitaifa. Kwa nini mnakuwa hivyo wasanii? Msiwe na woga, msiogope chochote. Lenyewe shagaziwa kuachana watu kwenye nini nini hivyo yani, kwenye sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo issue kama hizi akina Mondi, si nini nini, lazima atoe neno. Ni kawaida yake, tushamzoea. Two boy in the building babe, Rais wa Manzese.
Nay wa Mitego bwana, baada ya kuona kwamba Harmonize kafunguka mazito kuhusiana na Diamond, amekuja na kusema kwamba visheni vibatari vyenu vyote this week. Kwamba okay, washeni.
Okay.
Anasema washeni vibatari vyenu vyote this week, malize na makelele yenu yote. Anasema kwamba next week rais, nina jambo la kuongea na wananchi wangu.
Kwamba hii wiki fanyeni mambo yenu yote,
Washeni vibatari vyenu vyote.
muongee kama mnatukanana na mambo yenu yote yaishe, lakini next week nataka nifanye langu. Rais wa kitaa anataka ongea na wananchi wake.
Anasema next week rais, nina jambo langu la kuongea na wananchi wangu. So tutazima vibatari vyote vilivyowashwa. Anasema msije mkasema sikusema bure. Acheni kwamba hashtag wacha niongee. Mnaonekana mwanangu limeingia studio.
Ameenda kuchana ngoma.
Wasanii wanaongea na matusi.
Kwa sababu pia Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa ni washikaji zake na Mondi. Sasa naye pia anaweza akatumia fursa hiyo kutembea na upepo. Sema acha na mimi nielezee kidogo kupitia nyimbo hii mpya, kwa sababu walikuwa ni washikaji sana, waliimba ngoma mwanamke sijui mara muziki gani.
Sasa Dudubaya alikuwa anasemaje? Ni Rayvanny Harmonize. Kwamba kuna mmoja nilikuwa namkuta na deki pale Wasafi.
Nani Harmonize? Ni hata Wasafi pia wameweza kusema hivyo. Nani wale Zai Nation anasema kwamba Harmonize, wewe ulikuwa unaenda kufanya pale kazi kwa Mondi, unalala gym. Umeona? Zari ndo akakupambania akasema kwamba mtoe huyu atoke, maana nini anaimba vizuri nini. Mpaka Diamond akafikia akakufikia hatua ya kukutoa. Ulikuwa unafanya kazi, unampigia viatu brush Diamond, akija na begi unamkimbia, unampokea, unafanya unasafisha tuzo.
Kwa sababu nani alikuwa anasema hivi Harmonize jana kwamba mimi nimekuja pale kwa Diamond, wewe Zari the Boss Lady ni mkubwa huko na Diamond zamani. Kwa maana yake kumbe Harmonize amemkuta Zari pale nyumbani.
Yeah. Amemkuta sale Zari. Kwa 2015 manake akiwa anakuja kuja Zari alikuwa ameshaingia kwenye mjengo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto, alikuwa mambo yanaendelea kama kawaida chini chini hapo. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kusafisha safisha baadhi tuzo, moto mwana anasafisha tuzo, anafanya nini? Ana hivyo yani.
Zari ama mambo nani aliambia ni Zari eti?
Zari si unajua alikuwa pale nini anajua kwamba anajua issue zote ambazo anafanya kana Diamond akija na begi, mshikaji anakimbia.
Kuta anamtumia hata WhatsApp.
Alikuwa na Zungu yule mfanyakazi ile Zungu alikuwa mfanyakazi wa Wasafi wa Madale pale, mshikaji yule boy. Wanasema kwamba alikuwa anafanya kazi wote nini, wanadeki, wanafanya nini, wanasafisha nyumba nini hivyo yani.
Lakini yote mwanangu.
Ni katika tu kutafuta tobo.
Tafuta mwanangu.
Kwa sababu hapo mshikaji kwa
Na kama kweli jamaa alikuwa anafanya hivyo, basi jamaa mwanangu ndio maana hata jamaa jana alikuwa analia yani.
alilia milioni 500 nyingi, mamangu ana shida na maisha magumu alafu.
Akulilia hapo, alilia kwamba mimi nimetoka ni maisha magumu brother.
Na mamangu yuko kule anateseka huko yani simu alafu na mimi 500 ni nyingi. Mamangu yuko kijijini analia, si nini shida ni nyingi, afu akalia pale machozi akamtoka mtoto wa watu wa kiume. Wasafi anakuambia unaacha kujiliza wewe kinafiki. Umesaidiwa afu unakuja kujiliza mbele za watu na unene wako huo. Jamani. Kesi hizi.
Kama mtu hana huruma eti.
Watu wanaga wahurumii yani. As long as upo hai unapumua, wasemaga unajiliza ni wakati wana mashida wengine, wana shida makubwa na mashida yani migogoro sana.
Mimi najiulizaga hata wale ambao unakuta labda hata mwizi yuko anapigwa, jamani, ameibuka na jiwe kubwa anarusha.
Piga pale pale.
Unajua ana moyo kweli.
Unajua nikaa nikafikiria nikaona Harmonize kumbe hata hela sasa hivi yani bado hajastand kiuchumi kabisa, kwa na hela nyingi sana. Kusema kwamba yani anaweza kawa hata na kwenye akaunti yake hata kuna
Kwa sababu yale madili yote kumbe sisi tulikuwa tunadhania amevuna mapesa, kumbe yote alikuwa analipa.
yani kumbe alikuwa analipa madeni. Sasa hapo nikaanza kuwaza kumbe mshikaji
Sayona alilipa milioni 200, CRDB akalipa milioni 200, Jembe Jembe akalipa milioni 100, akauza nyumba akalipa milioni 100.
kalipa labda hizi ni hatari sana. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe pesa mshikaji mpaka sasa hivi kwa muda huu ambao umeshaingiza. Naona yani pesa inaweza ikahesabika. Ni pesa kiasi yani unakuta ni
Labda hata mabilioni 1 tu.
inaweza hata isifike yani. Kwa jinsi nilivyoona tu yani nikasema huyu hapa atakuwa anacheza tu hela ndogo. Kwa sababu B kama nilikuwa na B ile siku anampa zawadi Kajala kile kigari crown, akasema kwamba chukua kidogo, nitajitahidi nikununulie kikubwa kingine zaidi ya hiki. Kwa maana yake kwa kipindi kile alikuwa na pesa zile akawa amechukua kizawadi kile akampa mpenzi wake ile
Alafu kumbe Kajala angeelewa hilo, angekaa mwanangu Harmonize angempa kitu kikubwa eti.
angekuja kumpa zawadi nyingine baadaye. Kwa mwambu nafsa kumbe bado anapambana kusimama. Inabidi tu aendelee kufanya kazi kwa bidii nini, apige mashow mengi nini, apate hela kijana. Ndio hivyo, Nay wa Mitego naambia next week malizeni akina Mondi, kama unamjibu mjibu leo, kama unafanya nini mwisho Jumapili, Jumatatu yeye anakinukisha, anakuja na jambo lake zito kwa mke mkawa wa kula na mjue hilo swala.
Huyu hapa anasema kwamba huyu naye na domo lake kama gazeti. Sasa kwamba huyu naye kwa kudandia dandia tu ni ajabu. Watu washajua kwamba huyo
Anatembeaga na upepo. Lazima atatokea kwenye issue kama hii kwa sababu yeye ndo ni sehemu yake ya maisha kufanya kitu kama hiki. Kuja na
wanasema ndio hivi muziki wetu ndio yuko hivyo. Ukitoa tu muziki bila tukio maalum unaweza kadunda ngoma.
yeah. Na kwa wakati huu mmoja wapo angeachia ngoma ingetembea sana. Hata Mondi au Harmonize mwenyewe au Rayvanny ingetembea sana, yani ingekuwa poa mno.
Kwa sababu kwamba wasanii wetu shida kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba mseme ukweli kwamba mseme ukweli asiogope Tanzania, sijui maana gani. Mseme ukweli asiogope Tanzania. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bongo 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 bongo. Wabongo tutafika mbinguni tupo hoi. Kwa sababu kwamba ila wasanii bwana mtuonee huruma, tutafika mbinguni tumechoka wenzenu. Kwa sababu kwamba mtupumzishe jamani, hela za bando mtaani ni ngumu, alafu jua kali.
Haipatikani.
Hela ipatikane.
Alafu mnakuja na matukio mengi kama hivi. Kweli tutafika.
Tayari sana.